بسم الله الرحمن الرحيم، وأفضل الصلاة وأتم السلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما. أما بعد، أسأل الله تبارك وتعالى أن يرزقنا علما نافعا والعمل الصالح، وأن يفتح لنا فتوح العلماء والعارفين، اللهم آمين. بعون الله سبحانه وتعالى بدأنا كتاب الصيام وما كملناه، واليوم بعون الله سبحانه وتعالى نبدأ باب الصوم في السفر. باب الصوم في السفر، هذا هو موقف الابتداء في هذا المجلس. الصوم في السفر, kufunga katika safari. Ule tulipita katika kitabu swala tukasema kuna nini kasru swala na jamu as-sala, na huku tunakuta kuna asomu fi safari, kufunga katika safari. Kwa hiyo mtu akiwa ni mgonjwa au akiwa ni msafiri katika mwezi wa Ramadhani anaruhusiwa kufungua. Nilitaja kanuni tano, nilisema kwamba Uislamu katika fiqh kuna kanuni ngapi? Tano. Tulitaja katika nia tukasema al-umuru bimaqasidiha. Tukaja kanuni ya pili, al-yaqinu la yazulu au la yuzalu bishaki. Ya pia soma, tulisoma inayosema al-aslu baqau makana ala makana, al-mashaqqatu tajlibu taysir. Sasa ile kanuni hiyo ndio ilikuwa tuilete hapa, sawa? Almashaqqatu tajlibu taysir, yani hizi kanuni zinafanya kazi katika masaili mengi. Kanuni ya kwanza inasema al-umuru bimaqasida, kwamba mambo yote huzingatiwa nini? Makusudio. Mtu akizungumza maneno mpaka tumuulize, mbona umesema hivyo, ni yapi makusudio yako? Lakini kanuni nyingine wanaochuoni wanasema almashaqqatu tajlibu at-taysira, uzito unaleta wepesi. Hii ni kanuni ambayo wanaochuoni wa fiqh wanaitumia katika mambo yao. Jambo lolote ambalo liko na uzito, kukiwa na uzito basi wepesi unakuja. Mfano, mtu akiwa yupo katika ibada ya swala, kusimama katika ibada ya swala ya faradhi ni jambo la lazima. Lakini ikiwa mtu aumwa, je, itawajibika asimame? Kama hana uwezo hawajibiki, hawezi kusimama. Kwa nini? Kwa sababu anapata mashaka, ugumu. Kwa hiyo wanachuoni wanasema almashaqqatu tajlibu at-taysira, ule uzito unaleta nini? Wepesi. Kwa hiyo hivyo hivyo katika safari, mtu akiwa yupo katika mwezi wa Ramadhani kisha akawa ni msafiri, safari kidogo inakuwa ni ngumu. Muda mwingine unatumia masafa, muda mwingi unakuwa katika safari. Sasa ikiwa haujakula, kana kwamba umeadhibiwa.
Sasa zile tabu zinazopatikana katika safari zinakupelekea wewe ufungue. Sheria inakutaka unaposafiri ufungue katika mwezi wa Ramadhani. Kwa nini? Kwa sababu katika kanuni za Kiislamu inasema almashaqqatu tajlibu ataisira, uzito unaleta nini? Wepesi. Kwa hiyo funga katika safari, kufunga katika safari si jambo zuri, si jambo zuri. Zuri zaidi ni kuacha kufunga unapokuwa katika safari. Wa an Aisha radhiyallahu anha anna Hamza ibn Amr al-Aslami, Hamza ibn Amr al-Aslami qala lin-nabii sallallahu alaihi wasallam, alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, asumu fi safari, hivi nifunge katika safari? Wa kana kathira siyami, ilikuwa huyu sahaba ni mwingi mno wa kufunga, kufunga sana, na alikuwa yeye sio nini, alikuwa ni kathira siyami, alikuwa ni mwingi wa nini? Wa kufunga. Qala, Mtume akamwambia inshita fasum wa inshita faaftir, ukitaka fungua, ukitaka funga. Kwa hiyo riwaya hii Mtume sallallahu alaihi wasallam amempa khiari huyu sahaba kwamba anaweza akafunga na anaweza asifunge akiwa katika safari. Na wewe unaramba tu. Mashaallah. Naam. Kwa hiyo yote yanajuzu, lakini bora zaidi ni kwamba mtu asifunge kama tutakavyoona. Wa an Anas ibn Malik qala, sema kunna nusafiru, ilikuwa twasafiri maa nabii, pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Falam yaibi saimu, hakumtia dosari mfungaji. Falam yaibi aswaimu, hakumtia dosari mfungaji, ala almuftiri, aliyefungua. Yani masahaba ilikuwa wanasafiri na Mtume, lakini kati yao kuna waliofunga, kuna wengine hawajafunga. Anas asema aliyefunga hamtii dosari ambaye hajafunga, wala almuftiru ala swaimi, wala aliyefungua hamtii dosari nani? Aliyefunga. Kila mmoja akawa anaishi kwa kile anachokiona kwamba ni sahihi kwake. Na hii pia inaitwa ni adabu al-ikhtilaf. Adabu ikhtilaf. Kuna adabu za kuikhtilafiana. Kuna vitu huwa tukitofautiana hakuna haja ya kubezana, si huyu kadha huyu kadha. Kuna ikhtilafu, hatutakiwi kubezana wala kutengana wala kusemana. Kila mmoja atabainisha msimamo wake. Sawa? Lakini kuna ikhtilafu zingine hatukubali, kwamba ukikosea ukisema hii ni ikhtilafu hatukubali, ikiwa ikhtilafu yako moja kwa moja inapingana na dalili. Wa an Abi Darda radhiyallahu anhu qala kharajna ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tulitoka pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, katika mwezi wa Ramadhan, fi harrin shadidi, katika joto kali. Yani kipindi hicho ilikuwa kuna joto kali sana, wakasafiri na Mtume. Hatta in kana ahaduna, hatta in kana ahaduna, mpaka hakika mmoja wetu, in kana ahaduna, hakika mmoja wetu, la yadau yadahu, Huweka mkono wake ala ra'sihi, juu ya kichwa chake, min shiddati lharri, kutokana na ukali wa nini? Wa joto. Mtu ameweka mkono hapa kwenye kichwa akijikinga na jua, kwa sababu joto ni kali. Wama fina saimun, na hakuna kati yetu mfungaji, illa Rasulullah, isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa Abdullah ibn Rawaha, na Abdullah ibn Rawaha. Wa an Jabirin, kutoka kwa Jabirin, qala, sema kana Rasulullah, alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, yupo katika safari. Faraa zihama, Mtume akaona msongamano, kundi la watu. Faraa zihaman, Mtume akaona kundi la watu. Wa rajulan, na mtu mmoja, qad dhullila alayhi, ametengenezewa kivuli. Wa rajula, pia Mtume alimuona mtu mmoja, qad dhullila alayhi, ametengezewa nini? Kivuli. Faqala, Mtume akasema, ma hadha, huyu ana nini huyu, mbona amelala hapa? Qalu, akasema swaimun, amefunga. Amefunga, yani jamaa amefunga, ile njaa imemzidi mpaka amelala, amedondoka. Sasa watu wamemzunguka wanamwangalia, anavyohema. Qala, Mtume akasema, laisa minal birri, si katika wema. Laisa minal birri, si katika wema, asaumu fi safari, kufunga katika nini? Katika safari, si katika wema. Kwa hiyo bora na aula zaidi kwamba mtu anapokuwa katika safari asifunge, atumie ruksa aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Wa fi lafdhi li Muslim, Mtume akasema alaikum bi rukhsatillahi, lazimikianeni na ruksa ya nani? Ya Allah. Allati, ambayo rakhasa lakum, amewaruhusu, amewapa hiyo ruksa. Alaikum, lazimikianeni, bi rukhsatillahi, na ruksa ya Allah, allati, ambayo rakhasa lakum, amewapatia. Allah subhanahu wa ta'ala asema, faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhar, ukiwa mgonjwa, ukiwa msafiri, basi timiza katika masiku mengine. Allah anajua kwa nini amesema hivyo. Kwa hiyo huwezi kumshinda Allah ukajifanya kwamba mimi mcha Mungu sana, siwezi kuacha kufunga katika mwezi wa Ramadhani. Na sheria hii kwa sababu watu wengi pia hawaijui, ukiwa katika basi ukanunua mihogo yako ukiwa unakula, basi wale watu wote mle ndani watakuangalia, ah, ustazi Ramadhani yote hii anakula. Lakini hawajui kwamba Muislamu ameruhusiwa akiwa msafiri ale, au akiwa ni mgonjwa ale, haina tatizo. Shekhe mwenye kitabu hiki Taisirul Allami asema ikhtalafa alulamau fi sawmi ramadhana fi safari, wanachuoni wametofautiana kufunga funga ya Ramadhani katika safari. Fashaddada baadhi salaf, kuna baadhi ya salaf maswahaba na waliokuja baada ya maswahaba matabi'i wakatilia mkazo sana, wakawa ni wagumu, kazuhuri, kama vile alimamu Zuhri wa Nakhai, dhahabu ila anna siyama almusafir la yujzi'u anhu. Na Imamu Zuhri wanasema mtu akifunga katika safari hana funga. Wa huwa marwiyun, na msimamo huu umepokelewa pia kutoka kwa Abdurrahman ibn Aufi ambaye ni sahaba, pia Abu Huraira na Ibn Umar. Wa huwa madhhabu Dhahiria, na ndiyo madhehebu ya Dhahiria. Wa dhahaba jamaahiru ulama, lakini wanachuoni wengine wengi wakasema, wa minhum al-a'immatu al-arba, wakiwemo maimamu wangapi? Wanne.
Ila jawazi siyami walfitri, kwamba yajuzu kufunga na kufungua katika safari. Yani mtu ana khiari, ima nifunge au nisifunge. Wahtaja alawwaluna biqaulihi ta'ala, wale waliosema kwamba mtu akifunga hana funga katika safari, dalili walizotumia ni kauli ya Allah aliposema faman shahida minkum ash-shahra falyasum, yule atakayeshuhudia mwezi basi afunge. Waman kana maridhu, atakayekuwa mgonjwa, au ala safari, au akawa yupo katika safari, fa'iddatu min ayamin ukhar, atimize katika masiku mengine. Wa wajhuhu, na wajhu listishhadi, yani sehemu waliojenga hoja, anna Allah lam yafridhi sawma illa ala man shahidahu, ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hakufanya funga ni faradhi ila kwa nani? Kwa yule aliyeshuhudia mwezi. Mwezi umeingia na wewe ukiwa hadhi, ni lazima ufunge. Lakini dalili ya pili ni ile aliyopokea Imam Muslim, wanasema siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa katika safari. Yaonyesha riwaya hii kwamba Mtume pia alikuwa amefunga, lakini alipofika mbele Mtume akachukua maji akanywa. Alipokunywa Mtume akaambiwa, inna ba'dha an-nasi qad swama, kuna watu wamefunga na wanajua kwamba wewe pia ulikuwa umefunga. Mtume akasema ulaika al-uswati, ulaika al-uswati, hao nani? Hao ni waasi, hao ni waasi. Kwa hiyo Mtume alipoambiwa kuna watu wamefunga katika safari, Mtume akasema hao ni nani? Ni waasi. Kwa nini wawe waasi aliyokuwa wamefunga? Hizi ni hoja ambazo wamezitumia, kwa maana kuitwa kwamba wao ni waasi maanake walikuwa wamekosea. Mtume amesema waliofunga leo ni nini? Ni waasi. Maanake kuwaita kwamba ni waasi maanake wamekosea, hawakutakiwa kufunga. Kwa hiyo baadhi ya maswahaba na matabi wanasema kwamba mtu akifunga katika safari funga yake haipo, lakini wengine wakasema mtu ana khiari. Moja ya dalili ni hizi ambazo tumezisoma, laisa minal birri as-sawmu. Dalili ya kwanza Mtume asema si katika wema kufunga katika nini? Katika safari. Dalili walioitumia wakasema ni hadithi tuliyosoma Mtume aliposema inshita fasum wa inshita, ukitaka funga, ukitaka fungua. Kwa hiyo hii ndio dalili ambayo wameitumia wanawachuoni waliosema kwamba ukiwa katika safari unaweza kufunga na kuto kufunga. Ama baadhi ya salafu wakasema hapana, hautakiwi kufunga, na aula zaidi ni kuacha kufunga, kufuata ruksa ya nani? Ya Allah. Faman kana minkum maridan au ala safarin fa'iddatun min ayamin ukhra. Wala usione tabu kuja kulipa mbeleni, wewe tumia ruksa ya Allah subhanahu wa ta'ala. Naam. Hii hadithi ambayo tumeisoma hapa juu kuna faida moja. Hii faida kila nikiisomesha hii hadithi lazima nihitaji faida. Kuna kitabu kingine ukiacha hii Taisirul Allami, kuna faida sikuwahi kudhania kwamba naweza nikaisikia hiyo faida. Hii hadithi tumesoma kwamba kuna mtu alikuwa, Mtume aliona nini? Watu, si ndio? Kisha alimuona na mtu mmoja amewekewa nini? Kivuli. Mtume akauliza huyu ana nini? Akaambia huyu amefunga, sasa amedondoka hapa sababu ana njaa. Kwa hiyo moja ya faida wanachuoni wasema ni kwamba inajuzu kunapotokea tukio kwenda kuangalia hilo tukio, inajuzu. Sawa eh? Yaani mfano imetokea ajali, basi unaruhusiwa kisheria kwenda kuangalia. Kuna watu labda wapigana tukio hilo, ukakimbilia kwenda kuangalia, inajuzu.
Dalili ni kwamba hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya yule bwana kudondoka, maswahaba wakaja kujikusanya pale. Mtume hajawakataza, hakuwaambia nyinyi mkiona matukio msikimbilie kimbilie. Kwa hiyo ni dalili kwamba unapoona tukio unaruhusiwa kukimbilia kwenda kuangalia, sawa. Lakini liwe ni tukio ambalo unaamini kabisa niko na amani. Ama tukio kabisa unasikia watu wanachezea kichapo kwa mbele, alafu ndo unakimbilia huko huko, hilo itakuwa silo. Naam. Wa an Anas ibn Malik radhiyallahu anhu qala, asema kunna ma'a rasulillah, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam, fi safarin, katika safari. Faminna saimu, miongoni mwetu wapo waliofunga. Wa minna almuftiru, na miongoni mwetu wapo ambao wamefungua. Qala Anas yasema fanazalna manzila, tukafika katika eneo, tukaweka makazi. Fanazalna, tukafikia manzilan, katika eneo. Yani wajua si msafara. Kwa hiyo msafara ukienda sana, kuna muda wanaweka makazi kidogo kupumzika. Kwa hiyo tukaweka makazi fi yaumin harin, katika siku yenye joto kali. Wa aktharuna dhillan, na mwingi wetu wa kivuli. Wa aktharuna dhillan, na mwingi wetu wa kivuli. Sahibul kisai, ni ule mwenye nini? Mwenye shuka. Yani aliyekuwa na shuka ana kivuli kikubwa, anajifunika hivi. Mwenye kivuli kikubwa ni ule mwenye nini? Shuka. Faminna man yattaqi shamsa, wapo katika sisi wanaojikinga na jua, biadihi, kwa mkono. Kuna wengine wanatembea aliyakuwa wanajizuia na jua hivi. Qala Anas yasema fasaqata suwamu, wakati twatembea kuna wengine wamejifunika nguo kujikinga na jua, wengine wameweka tu mikono katika vichwa vyao. Fasaqata suwamu, wakadondoka wale waliofunga wote wakadondoka. Waqama almuftiruna, wakasimama wale waliofungua ambao hawakufunga, yani wao manake hawakudondoka, wakabakia vile vile wanafanya harakati zao. Fadharabu alabniya, wakatengeneza mahema. Wasakau rikaba, wakawaswaga wale wanyama vile vipando, au wakawakusanya wale wanyama wanaowapanda. Yani kwa maana waliofunga walidondoka. Inawezekana mtu alikuwa juu ya ngamia akadondoka mpaka chini kwa sababu amefunga, alafu jua kali. Kwa hiyo wale ambao hawakufunga wana nguvu, wakaamua kuwasaidia wenzao, wakatengeneza mahema, halafu wale wanyama wakaamua kuwakokota kwa pamoja, wakaweka sehemu moja. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akasema, dhahaba almuftiruna alyawma, wameondoka wale waliofungua leo, bil ajri, kwa ujira mkubwa sana. Dhahaba almuftiruna alyawma bil ajri, wameondoka wale waliofungua kwa nini? Kwa ujira. Kwa maana hao ambao wamefunga hawa inawezekana hawana kitu. Kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Au kama watakuwa nacho kitakuwa kidogo. Lakini wale ambao hawakufunga, Mtume asema hawa wameondoka na ujira mkubwa sana. Kwanza wametumia ruksa ya Allah, lakini pili walikuwa na nguvu, tatu waliwasaidia jamaa zao. Sawa? Lakini sasa wewe umefunga, umedondoka, ukasaidiwa, yule anayekusaidia hajafunga anapata thawabu nyingi. Na ndio wanawake wanahimizwa sana katika mwezi wa Ramadhani wawatumikie sana waume zao, kwa sababu ule mwezi una ujira mkubwa sana.
Maana hata hawa ambao waliwatumikia jamaa zao walipata ujira mwingi sana. Kwa hiyo ukiwa katika mwezi wa Ramadhani, mwezi wa kheri, mwezi wa kuchuma, usikae tu kilofalofa, jishughulishe, fanya khidma kwa watu, wahudumie watu. Mtume aliulizwa man afdalu nnasi, nani mbora wa watu? Alisema vipi? Anfa'uhum linnasi, yule anayewanufaisha zaidi watu. Naam. Kwa hiyo aula zaidi unapokuwa katika safari usifunge, ndio bora zaidi. Sawa? Usijitie malipa na makomaa hivyo hivyo nafunga na nini. Yaani Uislamu kama inavyosema khairul umuri awsatuha, mambo mazuri ni yale ya kati na kati. Usifanye ghuluu wala usifanye jafaa sana. Yaani sehemu ambayo unatakiwa kufanya hiki ufanye, au ukifanya unapitiliza, hii haifai katika dini. Wa an Aisha radhiyallahu anha qalat, kutoka kwa bibi Aisha radhiyallahu anha qalat, asema kana yakunu alayya sawmu min ramadhana, ilikuwa inakuwa kwangu mimi funga ya Ramadhani. Kana yakunu, ilikuwa inakuwa kwangu mimi nini? Funga min Ramadhana, ya mwezi wa Ramadhani. Fama astati'u an aqdiya, lakini siwezi kulipa ile funga illa fi Shaabana, ila katika mwezi wa Shaaban. Fama astati'u an aqdiya illa fi Shaaban, ilikuwa siwezi kulipa ila nalipa katika mwezi wa Shaaban. Shaabani, baada ya Shaabani nini? Ramadhani. Kwa hiyo Bi Aisha harakati zake zote anakuja kulipa katika Shaabani. Sasa kuna baadhi ya wanawake unamwambia mwanamke lipa madeni yako ya Ramadhani, kwambia mbona Bibi Aisha ilikuwa analipa Shaabani? Hiyo sio hoja. Bibi Aisha sema yeye ilikuwa uwezo wake analipa wapi? Shaabani, ndio muda wake anaopata, kwa sababu yeye si mke wa Mtume, na Mtume alikuwa karibu zaidi na nani? Na Aisha. Kwa hiyo ilikuwa Aisha mara nyingi hapendi kwamba Rasulullah aje nyumbani eti yeye amefunga, hataka ajiachie kwa Mtume. Kwa hiyo mara nyingi ilikuwa yeye anajitahidi kufunga Shaabani, kwa sababu pia Mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa anakithirisha sana kufunga Shaabani. Ilikuwa Mtume anafunga mpaka watu wanasema inawezekana huu mwezi ataufunga wote. Tena baadhi ya riwaya zasema Mtume aliwahi kuifunga Shaabani yote, baadhi ya riwaya. Kwa maana yake Bibi Aisha alikuwa analenga ule muda wa Rasulullah akiwa katika funga na mimi nalipa madeni yangu. Sasa wewe mama, leo kama unadaiwa, lipa madeni yako mapema, na Ramadhani nyingine ikija haujalipa madeni ya Ramadhani iliyopita, unatakiwa hii ufunge, na ukimaliza tu utalipa ile Ramadhani ya mwaka jana pamoja na kutoa kibaba kimoja kila siku mpaka ile madeni yako yatakapomalizika.